Limbwata hili lina nguvu kubwa sana na linafanya kazi kwa haraka. Tafadhali usimfanyie mtu kama haumpendi au usifanye kwa kujaribu, maana atakuganda mpaka utaona kero, atakuganda kama ruba vile anavyonasa kwenye mguu wa mtu. Kwa hiyo limbwata hili ulifanye kwa mtu ambaye kweli unahisi unamhitaji, unataka kuwa naye, ili hata atakapokuganda uone ni mapenzi na usione ni kero. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja tunaenda kwenye somo letu la leo ambapo nakwenda kukufundisha limbwata hili la kwenda kufanya mpenzi wako akupende, akugande na akusikilize. Hata kama alikuwa hana mapenzi na wewe ya dhati, utashangaa ataanza kukuganda, yeye ndo atakuwa anakusumbua kuwa na wewe. Na mahitaji yetu ya leo ni vitu viwili tu tutakwenda kuvitumia kwenye kufanya limbwata hili. Kitu cha kwanza ni majani hayo unayoyaona kwenye picha hapo. Tunasema majani ya mashona nguo, au kila mtu anakuwa na jina lake, wengine anaita mnamata, wengine kinata nguo. Kila mtu sehemu alipo inatokana na jina gani wanaita majani hayo. Kwa hiyo utahitajika kuwa na mbegu za majani hayo. Utahitajika kuwa na majani, unahitajika kuwa na hizo mbegu ambazo huwa zinanata kwenye nguo hizo. Kama unazoziona hapo ndizo unazohitajika kuwa nazo. Utazichukua uzitoe kiasi kama kwenye mkono wako ukiziweka kama zinajaa. Utazichukua zile. Hilo ndio hitaji lako la kwanza la leo kwenye kwenda kufanya dawa hii ya limbwata la kufanya mwanamume akugande kama ruba. Hitaji la pili utakalotakiwa kuwa nalo, utatakiwa kuwa na asali. Asali hii hakikisha ni asali original, isiwe zile asali zilizochanganywa na sukari. Hakikisha unaenda kununua kwa mtu unayemwamini akupe asali nzuri kabisa original iliyotokana na nyuki, ambayo haijachanganywa na mazagazaga mengine. Utakapochukua zile nani zako, shona nguo zako, utatakiwa kuzichukua na kwenda kufanya kama kuzikaanga. Utaweka sufuria jikoni, kisha utaziweka zile zipate moto. Na zitakapopata moto utazitoa na kuziweka kwenye kinu chako ambacho huwa unatwangia viungo au ambacho unatwangia kitu chochote, ili mradi tu uzitwange upate unga wa hivyo vinavyonata kwenye nguo. Unahitaji unga wake kidogo tu. Kwa hiyo utakapovikaanga ndivyo vitakuwa rahisi kutwangika ili uweze kupata unga wake. Utakapomaliza, utakapopata unga wake, utachukua uchanganye na asali kidogo. Basi mchanganyiko wako huo ndio utakaotumia kuupaka sehemu husika kabla hamjaanza kufanya yenu. Ninapomaanisha kwamba kabla hamjaanza kufanya yenu, namaanisha wakati ule wa kushiriki tendo. Basi utachukua ile dawa yako kisha utapaka sehemu husika ili mhusika atakapokuwa anaingia pale aguse ile dawa. Basi hapo mwanamume au mwanamke huyo atakuganda kama ruba. Dawa hii inafanya kazi kwa haraka sana. Yote atakayejaribu lazima ataleta mrejesho, maana dawa hii huwa inafanya kazi kwa haraka mno. Utakapokuwa unapaka dawa yako katika sehemu yako, utakuwa ukinuia kwamba napaka dawa hii, atakapoingia hapa asitamani kutoka wala kwenda sehemu nyingine. Utanuia vyote unavyovitaka. Utapaka katika sehemu ile, kisha utakwenda kama ndo kitandani au ndo baadaye kidogo ndo unamsubiri, kwa hiyo unajiandaa kabisa mapema. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti malimbwata mapya, kila tutakapokuwa tunaposti dawa mpya katika channel yetu.